A call has been made to political leaders in Bungoma County to engage in respectful and dignified politics without undermining the rights of others.
Hata kama mtu alizaliwa kiwete ama kwa kiwete, hiyo haimuhusu. Juzi amekuwa Mount Elgon, anaongea anasema ya kwamba hata kama yeye anapanda mlima juu anachoka, na huu kiwete anashindwa kupanda juu, anadharau mheshimiwa Tim Wanyonyi.
Some residents are urging those eyeing the gubernatorial seat to maintain mutual respect in their campaigns, even as political activity gains momentum.
Yeye anasema ati alienda na mheshimiwa Pepela wapi, Martin Pepela huko Tanzania, ati Pepela ni zeru zeru, karibu amuuzie huko, ati alikuwa anamkia karibu amnunue huko. Kweli we binadamu na hujui kesho utazaa nani? Akitokana Tim Wanyonyi ni ati ni kiwete. Tim Wanyonyi hakuzaliwa hivyo.
Kuna matusi, cheche za maneno hapa na pale. Sisi kama wenyeji wakaaji wa Bungoma hatutaki kusikiza matusi. Hatutaki kusikiza unatusi mwenzako kwamba ni kiwete, unatusi mwenzako kwamba si mwenyeji. Bungoma County is a cosmopolitan destination.
They emphasized the need for a governor who is hardworking, morally upright, and respectful not just toward fellow leaders, but also towards the people of Bungoma.
Tunajua Tim Wanyonyi yeye ni mtu manager anaweza kuchunga mali. Tunataka kuchagua governor mwenye anaweza kusaidia kuinua Bungoma. Bungoma iko nyuma sana. Hii Bungoma ni kabila tofauti tofauti. Tunaomba Didmus, kama unasikia Didmus na wale wa Kenya wanasikia kwa hiyo wananiona hapa. Didmus, heshimu Tim Wanyonyi. Didmus, heshimu Martin Pepela.
Tunataka a best performer kwa kaunti ya Bungoma. Kama ni kiwete tutamkubali, sababu tushaona kazi ambayo anafanya Nairobi.
Others noted that every leader has a right to present their agenda, but stressed this must be done with courtesy and consideration.
Kila mgombea ana uhuru wake wa kugombea, lakini ikifika kwamba anarusha cheche za matusi katika mgombea ugavana mwingine, hiyo inaashiria kwamba hakuna heshima pale, na sasa chuki za kisiasa zikitawala, tutapata kwamba kimaendeleo Bungoma tutazidi kusalia nyuma.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.